Ardhi ngumu hii.
Mpaka sasa hivi bado. Sasa hivi bado. Somo mbona aniangusha we? Naambia somo aniangusha.
Mote makufa mote. Sasa imbidi waona wasia tena kimwanzo na mipunga tunao tena. Naitwa Mkubwa Mbaruk Salim. Mambo yote yanaharibika haribika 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 yote, mimea hatuvipati, mipunga yote inaharibika haribika yote. Kwa hivyo twaomba misaada ya mpunga, hatuna tena mpunga, hatuna lolote. Hali ya mambo ndio kama haya.
Jina langu mimi naitwa Hamisi Othman Hamisi, ni mkulima katika bonde hili la Koowe. Kwa kweli katika bonde hili sasa hivi tuna changamoto kubwa sana. Kwanza kukosa mbegu. Mwaka jana tumelima hatukuvuna, na ikiwa hatukuvuna kwa maana hiyo hata mbegu haikupatikana, na kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshindwa na mbegu, pamoja na Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi bado hajajalia kupata mvua katika bonde hili. Lakini changamoto kubwa inatukabili sisi ni mbegu. Tunashukuru mkuu wa wilaya kuja hapa kutembelea na kuona kero zetu. Kutokana na mbegu tulioitayarisha mwanzo tayari tulishaisia kwenye mashamba, lakini kutokana na ukosefu wa mvua imebidi mipunga imeoza shamba au mikoko shamba imeliwa na wadudu haikupata na kuja juu. Kwa maana hiyo tunaiomba serikali na idara husika itupatie mbegu.
Tumeona kwamba changamoto ambayo imejitokeza katika bonde hili la Koowe, shehia ya Wingwi Mapofu ni kubwa mno. Lakini nilikuwa nawaomba sana mabwana shamba, mabibi shamba wahakikishe kila baada ya muda wanawapitia wakulima ili kuweza kuwashauri na kuona zile athari ambazo zinaweza kujitokeza kabla ya kupata hasara kubwa, wao wafike waweze kuwapa elimu. Lakini chengine kwa upande wa wakulima wenzangu, na waomba tuangalie kilimo chengine mbadala ambacho tunaweza tukafanya hata vilimo ambavyo ndani yake vitakuwa na tija, tunaweza tukapata biashara ndani yake kuliko kufanya hichi kilimo cha mpunga ambacho mara nyingi sisi tunalima ikiwa ni kilimo cha mazoea tu.